Nchi hii ilipatikana kwa mapinduzi. Sababu za kufanya mapinduzi, tulitafuta namna ya kujigomboa katika makucha ya makabaila. Kazi hiyo ilimalizika. Sasa tupo katika mapinduzi ya kimaendeleo, ya kiuchumi. Tupo katika mapinduzi ya kijamii. Tupo katika mapinduzi ya kujenga mahospitali. Ukombozi wa nchi hii ushamalizika. Ulimalizika zamani sana, tarehe 12 Januari 1964 tulishamaliza. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni mapinduzi ya kimaendeleo, na ndio maana mnaona hapo saizi. Na bahati nzuri tumekuja kufanya kikao hapa, mkutano hapa, wanaume wapo kazini wanavuja jasho pale. Mbunge yupo wa Chama cha Mapinduzi na diwani wetu, nendeni mkafanye akdi ya dhahiri ili atimize jinsi alitimie, biriani iweze kuiva. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe katika hili, msifanye makosa hata kidogo. Muhakikishe mnatenda wajibu wenu siku ya tarehe 28, mnaacha sare zenu nyumbani, mnakwenda mkiwa na nguo za nyumbani. Mnafika pale, mnaangalia kwa umakini, mnapiga kura, mnaondoka. Wala msifanye vurugu, msifanye kitu chochote. Nendeni kapigeni kura kwa wingi wenu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi tuko wengi. Mkimaliza rudini nyumbani mkasubiri matokeo.
Leo tumezindua kampeni zetu za Chama cha Mapinduzi, tupo katika kinyang'anyiro cha kugombea. Imani yangu kubwa, chama changu chama dume, chama changu kitashinda katika hizi mbio za udiwani wadi ya Welezo. Hivyo basi nichukue nafasi hii kuambia wananchi wa wadi ya Welezo, nitatoa mashirikiano makubwa sana kwa mheshimiwa mwakilishi na mbunge pamoja na viongozi wa serikali katika kutatua changamoto za wadi ya Welezo, kwa sababu wadi ya Welezo naifahamu, mimi ni mkazi wa wadi ya Welezo na ninazijua. Pia nawahakikishia kuwa nitaenda kuwasemea vizuri katika baraza la manispaa ya Magharibi A, nikiwa ni mjumbe wa baraza la manispaa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wadi ya Welezo. Hivyo nitasimama vizuri, nitahakikisha na kwenda kutatua changamoto.
Leo tupo katika uzinduzi wa kampeni katika wadi ya Welezo kwa siku ya kwanza katika kujitayarisha na kupiga kura tarehe 28 kuchagua diwani wa Chama cha Mapinduzi kufuatia kifo cha aliyekuwa diwani wetu mpendwa hayati Ramadhani Ali Juma. Leo ni siku ya kwanza ya kampeni, tayari ukiangalia uwanja tumeshashinda. Hasa kwa nini CCM inashinda? Kuna kila sababu ya CCM kushinda. Sisi ndio tuna dhamana ya maendeleo ya nchi hii, sisi ndio tuna ilani ya nchi hii, hasa ukizingatia tumeweza kutekeleza ilani kwa kiwango kikubwa. Barabara zinajengwa, mahospitali yameshajengwa na mengine yameshajengwa, yanajengwa, lakini kadhalika maskuli yameshajengwa. Hasa ukizingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema lazima kutekeleza kwake ni kuwaletea maendeleo wananchi, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii na maendeleo ya kisayansi na kiteknolojia. Tunawaambia wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 28 kumchagua diwani wetu Abdurahman Babsai ili apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi, tushirikiane naye katika kukamilisha maendeleo ya wananchi.
Kisha tarehe 28 mwezi wa 10 2023, ndugu mgombea Abdulrahman Hassan Shaban atakuwa ni mgombea wa udiwani kwa wadi ya Welezo.
Kwa upande wetu kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaahidi mashirikiano ya kutosha kwa kijana mwenzetu ambaye ni mgombea wa nafasi hii ya udiwani. Hivyo tunaamini na tunamuahidi kwamba ushirikiano wa kutosha ataupata kupitia vijana wa Chama cha Mapinduzi katika wadi hii ya Welezo, na insha Allah bismillahi, muda ukifika basi wenyewe matokeo yataongea.